MZEE Kadege vipi?
Ah, salama kabisa.
Freshi?
Anamshukuru Mungu.
Bana, bila shaka umeweza kuliona basi la Simba limefika. Mashabiki wenzako wanaliponda kweli kweli. Wewe unaweza kuzungumzia hiyo?
Sasa bila shida kuelewa najua. Na bila shida kuelewa kitu hichi kimoja tu. Sasa kwa kilabu ya Simba jinsi ilivyo, hata kilabu yao pale haina rangi, kupata basi kama lisi washukuru. Unajua watu wengine hawana shukrani. Nimemwona hata yule Muhindi sio nani wanaliponda basi lao. Hata wanalipondaje wakati wao kilabu yao na basi lokuja uwezo sawa. Hawawezi wakapata basi jipya. Mambo haya mambo mapya, mabasi mapya yanakuja Yanga tu hapa Tanzania. Yanga ndio kilabu kubwa. Wao kupata leo washukuru. Na ndio maana engineer alivyoliona, GSM alivyoliona akasema hivi, hao wameshaanza kupata basi la mtumba. Sisi nakwenda kuleta original sasa, linakuja na makaratasi yake. Yaani nakuja na manaloni yake, nakuja kutua hapa. Kama kiwanja kinachoweza kujengwa, kiwanja bora kija kutokea hapa Afrika na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kama wanataka mabasi mapya au kina Muhindi kina nao lalamika, mashabiki wa Simba waje Yanga wapate vitu vizuri, vitu vipya. Eh?
Watu wanasema mbona nyinyi mnateseka sana sasa?
Tunateseka na nini?
Na basi leo.
Tunateseka vipi? Sasa tumwambia kwamba basi ni bovu na mipira mibovu, kila kitu kibovu. Injinia sio ya Tata, sio bodi la sio la Scania, sio Taima tairi sio kutoka China, yani haeleweki. Vipande vipande. Umeona bana? Mpaka injinia imeshushwa sasa hivi. Injinia imeshushwa, inapangwa pangwa upya, injini imeshushwa, bodi limetolewa, wanalipanga panga upya. Kwa hiyo wao inatosha, yani sasa sana hivi. Kwanza wao na shukrani. Wao sasa na nyumba walikuwa wamepanga. Wamejenga chumba kimoja au wamepewa chumba kimoja. Si ushukuru? Eh? Mimi nawashangaa sana yani. Mimi ndio maana naonea hata huruma. Wao kama wanataka vitu vizuri, nimesema kila siku. Njooni Yanga, Yanga ndio vitu vizuri. Eh?
Lakini wanasema wivu, nyinyi mna wivu sana.
Wivu wapi? Vitu vinaonekana hata wenyewe wanasema. Sasa haya Muhindi kasemaje? Kama umemfuatilia yule Muhindi wao wa Simba yule. Sikasema kabisa hadi tulitaki basi bovu. Basi gani hili? Mpaka mimi nikamshauri Muhindi kabisa, wewe Muhindi rafiki yangu na ndugu yangu. Kama unataka raha, unataka vitu vizuri, njoo Simba. Na wewe waambie na wengine mje Simba tushirikie vitu vizuri. Eh? Kwa hiyo sisi tulivyokuwa Yanga pia sina akili sisi. Tulipiga mahesabu tukajua kwamba Yanga ndio timu ambayo haina longolongo. Huwezi ukaambiwa leo utaitewa koti, kesho akakotea suruali. Huwezi kuta vitu kama hivyo. Yanga ikikwambia bwana utapata suti, itakuwa suti hiyo hiyo. Utapata baskeli, itakuwa baskeli hiyo hiyo. Utapata gari jipya, gari jipya hilo hilo. Utajenga uwanja wa kisasa, utajenga uwanja wa kisasa. Huwezi kutuongopea sisi wakubwa wazima na akili zetu sisi.
Sasa unaweka gani kama lile gari ni yuzi?
Gari hizi mimi nimeenda kuliona bandarini hapo. Nimeenda kuliona mpaka nimeingia uvunguni kabisa na nimemuuliza mwenyeji Ruti hili vipi, anasema mimi nitaleta gari mpya Yanga Simba. Yaani mimi nikatumia basi hii mpya sasa nilete Simba. Mimi sina akili. Kwanza timu wanasema ya Mo, mimi nitataje basi langu jipya mimi? Eh? Wakati timu anajua kabisa timu ya Mo, mimi nitataje basi jipya? Mimi kwa sababu nilishaahidi, nilibuki kwenye kuahidi. Basi nawaletea hili litata hili. Lile sio la nini sio IRIZAR ujue. Tata. Injini ya Tata, bodi ya Tata nikwambie sasa.
Watu wanasema kwamba nyinyi ya kwenu mnashinda kwa sababu mnaacha kuzungumza kuhusu uwanja. Sasa hivi mnazungumza kuhusiana na basi la Irizar.
Sasa uwanja unajengwa. Uwanja unajengwa. Uwanja Yanga walikuwa na eka 9. Eka 2 wanaacha kwa sababu ya maofisi na vitu vingine. Vitu vya maonyesho. Eka 7 vinajengwa uwanja. Wachina wako chini wanachimba. Uwanja pale kuna chemchemi wanatakiwa wachimbe chini, wako chini ya ardhi wanachimba, wanafunga machuma kule chini. Kwa hiyo ukija kuinuka unakuwa juu. Ndio maana nawaambia kila siku ule uwanja utakuwa juu, uwe Kigamboni, uwe stendi ya Magufuli, uwe Mbagala, uwe Vikindu huko, uwe sio Mkuranga, uwe sio Zanzibar, uwe sio wapi, utakuwa unauona uwanja utakuwa juu.
Kumbe uwanja umeanza kujengwa.
Uwanja kisasa. Zamani.
Uwanja umeanza kujengwa je?
Mama yangu we. Na uwanja unaojengwa kwa sababu jinsi wanavyoongea mashabiki ya Simba wanaleta maneno, uwanja utakayejengwa, uwanja utakayejengwa haujawahi kutokea hapa Tanzania, Afrika hujawahi kuona, mimi nakwambia. Ulaya kwenyewe utautafuta.
Kumbe uwanja umeanza chini.
Mama yangu mzazi mimi nakwambia.
Chini ndo ameanza kujenga uwanja.
Basi mtume nakwambia mama yangu mzazi tena.
Ha?
Yaani uwanja unajengwa. Uwanja unajengwa. Haujawahi kutokea hapa Tanzania wala Afrika.
Watu wanasema mmepigwa fix ule uwanja ujengwe.
Mama yangu, yaani uongope Yanga. Hivyo nyinyi mkumbuke viongozi waliopita nyuma huko. Kina Msolwa, kina Manji, kina nani, mkumbuki. Sisi bwana, sisi nataka unyooke hivi. Sisi kitudanganya mambo ya uongongo Simba. Simba analeta uongo uongo. Simba mruhusiwa kuwaongopea. Simba leo anaongopewa kadi hamna. Si kazi wanachama hakuna. Si uwanja hakuna uwanja, umeenda kule kupelekwa kwenye bonde la mpunga kule. Wapi Bunju kule, magoli yenyewe ya miti, hamna uwanja. Nimekwambia nimeenda kule mpaka nimeshangaa. Yaani klabu kama Simba inakuwa jamani, nimeshangaa kweli. Kwa hiyo ukiwaongopea Simba sawa, lakini Yanga subutu utaanzaje? Na GSM hana tamaa.
Ha?
Alisema kama mimi najenga uwanja ambao bora ili niwaachie Yanga. Na ile 50 kwa 50 aliyosema ile.
Ana mpango kutuachia uwanja moja kwa moja, kutuachia sisi.
Sasa Sasa mbona yule dada alienda kuripoti pale mlimmind sana wakati uwanja mmesema umeanza kujengwa?
Yanga kiboko bwana. Umeanza kujengwa dada yule si mshabiki wa Simba yule si mwanachama. Kwani unajua sio kwa mtu kavaa jezi ya Yanga ukajua naye Yanga.
Eh?
Sawa, kuna mamluki. Sio kama kina Mandala hao. Au kina Mandala hao Simba wale. Si muona Mandala alichukua mzigo kule au hujawahi kuona ile? Na atafungwa kupitia yule mtu. Watafungwa Simba katika mechi tano zilizobaki hizi, watashinda mechi moja tu.
Yeah. Acha.
Mandala mbona akasema kabisa live.
Watafanyaje?
Mandala ataifaa kwenda viwanjani, mambo atakayofanya Mandala.
Eh.
Mzigo sikashachukua na wewe, kwani siri? Yaani sisi tunasema tuna watu wetu wako Simba wengi tu.
Yeah.
Wale wanavurugana wenyewe kwa wenyewe, Simba hachukui kombe.
Kwa hiyo Mandala
Wana maadui wengi, wana watu wa kuwachokonyoa kule wengi.
Kwa hiyo Mandala sasa hizi mmemtuma nyinyi.
Ah, wewe sasa sikachukua mzigo, umemwona kwenye live yako. Kuna kazi bure. Anasema oh, muongo. Atakuwa lakini ndio safi. Ili akisema oh, Yanga si nini nini, ili mradi wale waingie choo cha kike ili wamwamini, ndio lengo. Si ndio?
Ah, kumbe mmetengeneza kamchezo.
Tumwambia wewe jifanye kuisema sana Yanga. Kusema sana Yanga kwa sababu sasa hivi hawakutaki hata kukuona. Kwa hiyo iseme sana Yanga, iseme sana Yanga ili mambo yaende vizuri. Ili Yanga endelee kushinda, tuchukue kombe letu sisi.
Nimezungumza na Kisugu pale.
Umeona?
Kisugu anasema ubingwa unakuja Simba kwa sababu gani?
Unakujaje wakati kina Mandala wapo na yeye? Na hata mwenyewe Kisugu unamwamini vipi na nyie? Si ndio wao. Hao wote Yanga hao. Aje hata hapa kaka yake mwenyewe namjua Yanga damu, mama yake Yanga damu, ana babake Yanga damu, watu wote Yanga. Yeye mwenyewe Yanga hao. Ah, si ndio hao na wewe.
Ah.
Wachukua bingwa wapi?
Acha bwana.
Bila kwambia wale. Yaani Simba ina mamluki wengi. Sawa. Sasa nikwambie mimi mzee Kadege mimi nakuhakikishia mamangu mzazi tena. Tena sikwambii tu. Ndio unajua si kiboko hatuna tamaa sina timu yetu tunaipenda kweli kweli.
Ndio.
Mimi naipenda Yanga kuliko maelezo hivyo.
Ndio.
Nimesha kumweka mpaka mke wangu poni hivyo. Nikaenda wewe hujapata ile story mke wangu.
Niliona ile hivi yule alikurudishia mke wako?
Mke wangu sikamrudisha, mke wangu kamrudisha mjamzito, nikamwambia wewe nitakupeleka mahakamani. Unamrudisha mwanamke mjamzito, nilikupa mwanamke mjamzito mimi. Yaani kwenda kukaa naye wiki mbili tu wiki tatu unamrudisha mwanamke mjamzito.
Hi?
Hivi namtafuta mwanasheria nimpeleke mahakamani Mnandi.
Eh.
Wewe unamrudisha mke wangu mimi mjamzito.
Kumbe alishughulikia fresh.
Walimchukua sasa sijui alienda kumfanya fanya mpaka hadi kavimba vimba. Hata simuelewi mimi. Ha? Kwa hiyo namtafuta mwanasheria, mzee wa mabomu yule, mwanasheria msomi, aende akamwite Mnandi ampeleke mahakamani, alipe mabilioni ya pesa.
Eh. Ndio. Eh.
Na ikiwezekana mwanamke amchukue moja kwa moja.
Acha.
Kwa hiyo mimi kwenye Yanga uniambii kitu, lakini hao wengine wanaongea. Mimi nishakuitwa mwenyewe. Nikwambie sasa kuna watu kiongozi wa Simba mkubwa alisha kuniita mimi. Nikamwambia mimi wote unipe bilioni 300. Mimi siwezi kuisema vibaya Yanga na siami Yanga na mimi mwanachama wa Yanga.
Alikwambiaje?
Aliniambia njoo kwenye ofisi za Simba.
Ndio.
Nikamwambia sitaki hata usinitajie hata sehemu ziliko, mimi siji. Njoo na kujua mzigo mzito, nikamwambia mzigo huu hata ukiwa bilioni 300, mimi sikubali. Lakini kina Mandala sio kina nani mnasema sio hao waongo ongo hao. Sio hao wanachukua mizigo hao wanaogopa ongopa sio wanaenda wanahewa kitu wanaenda.
Kwa hiyo alitaka kununua yule.
Mimi Simba sitaki hata kuiona.
Walitaka kununua.
Sasa je? Simba sitaki hata kuiona, yani kuiona kwanza jina la Simba tu sitaki kulisikia mimi. Nimekwambia kama ni kilabu ya Simba mimi sipiti kwenye kilabu yao chafu ile ambayo hata rangi haina ile. Wao wachukua ubingwa sisi tuko wapi? Yale wachukua ubingwa sisi Yanga tuko wapi? Yanga achukua makombe yake yote, Yanga atetea makombe yake. Wewe nakwambia sisi kina Kisugu tunachukua ubingwa, tunachukua ubingwa utoe wapi?
Lakini umesahau hujacheza na Azam, hujacheza na TRA.
Awe Azamu, iwe askirimu, sisi ni kutafuna tukwenda mbele, sisi tunataka kuchukua kombe letu. Sisi hatumwachi mtu nimekwambia. Na tuchukue kwa pointi sio mbili kumzidi mtu pointi mbili. Tutamzidi mtu pointi kuanzia 7 4. Kina Mandala si wapo?
Yeah.
Si wapo? Si wapo? Eh? Watapigisha shoti tu wenyewe kwa wenyewe.
Wala mimi nikushukuru sana Mzee Kadege.
Ah, asante sana lakini kwambia Yanga bingwa bana.
Yanga?
Wewe usimsikize mwanachama wote si wa Simba na kuongope ongopea. Bingwa makombe haya ya Tanzania na mwakani analeta kombe la Afrika ni Yanga Sports, ndio timu ambayo ya mpira. Achana na klabu za ajabu ajabu hizo. Hao waongo. Wao mpata mbasi mbovu, acha kana mbasi wao mbovu.
Mimi nakushukuru.
Simba Yanga analeta basi jipya. Hata maneno yanajatoka mpya. Jinsi walivyokuwa na hasira.
Sawa, mimi nakushukuru bwana.
Haya, asante sana.